Kwa mara mwisho nilipotembelea jengo hili, nadhani nilikuta katika, kama nakumbuka vizuri, lilikuwa kwenye ground floor, mlikuwa mnamimina floor ya kwamba mje first floor baadaye second floor. Lakini nimefarijika sana kuona hatua au progress nzuri iliyofikiwa na SUMA JKT katika ujenzi wa hili jengo la makao makuu ya halmashauri ya Kibiti. SUMA JKT mnafanya kazi nzuri, nimekagua jengo vizuri, nimeona namna ambavyo kazi imefanyika, workmanship nzuri kabisa. Unaona kabisa kwamba kweli kuna value for money, thamani ya fedha unaiona hata kwa macho. Lakini nimeona namna ambavyo mmepiga hatua kubwa sana katika hatua ya finishing. Nimeona ground floor, nimeona first floor ambayo mambo mengi yameshafanyika. Kuna grill pale nimeona, kuna frames za milango nimeona, wiring ya umeme tayari imeshafanyika, plumbing kwa maana ya mabomba tayari yako in place, maandalizi ya kuweka tiles kwa maana ya marumaru tayari nimeona, balustrade kwa maana ya mtu asianguke anapopita kwenye ngazi, kazi nzuri, sehemu ya rampu kwa watu wenye ulemavu nzuri kabisa. Kwa hiyo kazi ni nzuri kabisa, kazi imefanyika vizuri na tunajivunia kweli na namna ambavyo SUMA JKT mnatekeleza majukumu haya. Kwa hiyo mnapopewa sifa na viongozi wetu wakuu, maana yake sio kwamba wanawapendeleeni, hapana. Kazi inaonekana kwa macho. Mimi na imani hata na wenzangu wameona namna ambavyo kazi hii ilivyo nzuri. Sasa nipo kwenye ziara pamoja na wenzangu kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa. Moja ni kukagua miradi ya maendeleo ambayo imepewa fedha na serikali. Kama mnavyojua, serikali yetu imetoa fedha nyingi sana kwa ajili ya miradi mbalimbali ya ndani ya halmashauri, ndani ya wilaya. Majengo kama haya ambayo ni makao makuu ya halmashauri, kwa maana jengo la mkurugenzi na usaidizi wake, nyumba za wakuu wa wilaya, ofisi za wakuu wa wilaya, mahospitali, vituo vya afya. Kwa hiyo mapesa mengi sana yametolewa na serikali ya awamu ya tano ya Dr. John Pombe Magufuli. Kwa hiyo moja ya kazi yetu sisi ni kuona kwamba mapesa hayo yanapotoka hazina serikali kuu, je, yanatekeleza yale ambayo kweli yalilengwa kuweza kutekelezeka? Kwa hiyo ni moja ya kuisaidia serikali kuu, kumsaidia Mheshimiwa Rais ni kuona kwamba mapesa haya kweli yamekuja na yanafanya kazi ambayo kweli ililengwa kukamilika. Kwa hiyo moja hilo ni kwamba ni kuona je, jengo la halmashauri ya Kibiti limekamilika, na je, baada ya kukamilika linatoa huduma ambazo zimetakiwa zifanyike. Kwa hiyo nimekagua jengo hili na kama wiki mbili tatu hivi nadhani mlikuwa na ziara ya waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI, kama alivyosema SDC, alipita naye akakagua hili jengo. Na moja ya changamoto ambayo mlimwambia ilikuwa ni welo fedha ile angalau basi muendelee na stage inayofuata. Na kwa ahadi yake akasema atatoa hizo fedha, na nimethibitishiwa kwamba fedha tayari imeshaingia milioni 560 zimesha letwa hapa na SUMA JKT tayari mnazo, zipo katika akaunti yenu. Maana yake ni kwamba pengine sasa swala la fedha kama ambavyo mlikuwa mmeomba na Waziri Jafo akawa ameshaahidi, kwa hiyo fedha tayari imeshaingia kwenye akaunti yenu. Sasa rai yangu ambayo naomba muichukue, kwa sababu pia kuna maelekezo ya Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI kwamba angependa kuona jengo hili linakamilika haraka sana inavyowezekana, ili huduma za wananchi zipatikane kwenye jengo la halmashauri ya wilaya ya Kibiti. Kwa hiyo lazima jengo hilo angalau katika awamu ya kwanza likamilike, kwa maana ya floor ya kwanza na floor ya pili ambayo ina vyumba vya kutosha kabisa, na tayari mmeshatenga na ukumbi ambao pia unaweza ukatumiwa na baraza la madiwani. Kwa hiyo nilidhani fedha ile ambayo imepatikana na imetolewa na serikali kuu, basi itumike kufanya finishing, yani ya ule umaliziaji wa floor ya kwanza na ya pili, ili jengo liwe habitable, ili jengo sasa lianze kutumiwa na watumishi wa halmashauri. Kwa hiyo rai yangu ndugu Captain Ochieng na usaidizi wako, ningependa kuona jengo hili linakamilika kama ambavyo maelekezo ya serikali yanawatakeni. Mkurugenzi na watu wake wahamie kwenye jengo hili. Lakini pia kuna agizo hilo jingine la pili kwamba tungependa matokeo ya ubunge, kwa maana ya baada ya uchaguzi mkuu, matokeo ya jimbo la Kibiti yatangazwe mkurugenzi akiwa katika jengo lake jipya. Uchaguzi mkuu utakuwa tarehe 28 mwezi wa 10. Kwa hiyo baada ya hapo basi matangazo ya aliyeshinda ubunge jimbo la Kibiti yatangazwe kupitia kwenye jengo hili. Kwa maana hiyo, Captain Ochieng, ambacho pengine ningependa sasa kusikia kutoka kwako, kwa sababu umeshajipanga vizuri, fedha unazo na mafundi tayari unao, pengine unaweza ukanithibitishia ni tarehe gani hasa exactly unadhani tayari mkurugenzi na wataalamu wake watakuwa tayari kwenye jengo hili, wana space ya kutosha, watakuwa wanaendelea kuwahudumia wananchi vizuri, sio ukilinganisha na namna ambavyo wamejibana bana sana pale Kibiti pale, wamejibana sana. Yes, na ndio maana naambiwa wengine anapofika tu pale, kwa sababu na mazingira ya ofisi ni madogo, hali ya hewa pale sio nzuri sana, anafika pale anasaini, kwa hiyo anatoka nje kwenda angalau kutafuta tafuta supu kidogo ili apate hewa. Lakini akiwa hapa sasa hakuna haja ya kwenda kutafuta supu, jengo lenyewe liko zuri, space nzuri, na mwananchi akija atahudumiwa vizuri. Sasa Captain, unadhani for how long ujitundike mwenyewe, ujiweke kitanzi wewe mwenyewe kwamba tarehe fulani mkuu wa mkoa, mkurugenzi na wataalamu wake na watendaji wake watakuwa tayari katika jengo hili, wanazoea zoea ili hata siku ya kutangaza matokeo basi watangaze wakiwa kwenye hili jengo?
Mheshimiwa, kwa kuwa fedha tayari zishaingia kwenye akaunti yetu na kama unavyoona tumeshaanza kubadilisha hizo mbao hapo, ni kama hatua mojawapo ya kufanya finishing, na material mengine mengi tu tushaagiza na mengine yako on the way yanakuja. I'm sure kwamba kwa speed ambayo tutakuwa nayo matokeo yanaweza katangazwa hapa. Ndio. Kwa tupe tu subira, lakini speed ambayo tunayo ni kubwa, hilo litawezekana.
Kwa hiyo labda unaweza ukaniambia ifikapo mwishoni mwa mwezi wa 9 pengine jengo hili litakuwa tayari limeshaanza muonekano wa kuhamia. Labda mtakuwa mnafanya fanya mambo ya landscaping hapo nje ili kuweka mambo sasa sawa sawa.
Yes. Yeah. Landscaping ndio ilitolewa, lakini kwa ndani toka tumefika mbali na kwa hata wewe mwenyewe before unaweza ukaja ukatembea uka witness mwenyewe mheshimiwa.
Ndio. Okay. Sawa sawa. Sawa ya. Kwa hiyo basi yes, mkurugenzi Mavura, yes, nadhani mpaka mwezi wa 9, mpaka mwezi wa 9 mwishoni, kwa speed ninayoiona na kwa namna ambavyo maandalizi nimeona, tutarajie kwamba tayari wewe na wasaidizi wako mtakuwa tayari mmeshaingia humu ndani.
Yeah.
Na kwa sababu pia nimeona vyumba ni vingi sana, si vibaya hata DC wangu mkampa ofisi hapa, kwa sababu vyumba ni vingi sana hapa. Kwa sababu unajua mnapokuwa na mkuu wa wilaya karibu na mkurugenzi na wataalamu wake, hata namna ya mawasiliano inakuwa ni vyepesi zaidi, ili mwisho wa siku naye atoke kule aliko awe hapa wakati anasubiria naye kuanza kujengwa kwa ofisi yake ambayo anaambiwa nayo iko adjacent. Kwa hiyo CDC ukiwa hapa ndani na dasi wako na wasaidizi wako wote na mkurugenzi pale, nadhani mambo yanaweza kaenda, yes, yakaenda vizuri zaidi ya. Kwa hiyo mimi nadhani mimi niwatakieni kila la heri, lakini pia na watendaji mtakapokuwa hapa sasa mtakuwa mmepata space ya kutosha. Hata kama mwananchi anakuja namna sasa ya kutafuta faili, huwezi kusema kwamba bwana mafaili hapa yamerundikana.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu.
Huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula, vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626.
Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz.
Tupo Sinza Africa Sana, The Atriums. We are here to serve you.